Mstari wa 5.
23 mstari wa ngapi?
Wa 5.
Wa 5.
Amen.
Biblia inasemaje?
Waandaa meza mbele yangu.
Unaandaa meza mbele yangu.
Machoni pa watesi wangu.
Machoni pa nini?
Watesi wangu.
Simama hapo. Sema unaandaa meza.
Unaandaa meza Mbele yangu.
mbele yangu. Machoni pa watesi wangu.
Machoni pa watesi wangu.
Sasa Biblia inavyosema umeandaa, nani aliyeandaa meza? Ni Bwana, si ndio?
It's the Lord.
Kama Bwana anaandaa meza, hiyo meza ni ya nani?
Ya Bwana.
Haleluya, mpige makofi. Hamkujua kama kuna meza ya Bwana hapo.
You didn't.
Kwa sababu kila vigezo alivyovielezea kwenye mstari vinakidhi meza ya Bwana. Amesema hivi, unaandaa meza
He said preparing a table
ili iwe meza ya Bwana. Amesema machoni pa nani?
That's stood yet.
Yesu anavyosema wanafunzi wake, kuleni kunikumbuka.
Jesus Eat this to remember me.
Walikuwa wamekaa kwenye meza.
They were seated on the table.
Kitu ambacho tutafanya hapa leo.
There's something we'll do here today.
Lakini mtesi wa Yesu alikuwa machoni pale anaona.
But the enemy was there witnessing.
Yuda. Ndio maana nakwambia unaposhiriki meza ya Bwana, inatakiwa ujue unafanya nini.
As you attend the Holy Communion, you have to know what you are doing.
Kuna watesi wako ulimwengu wa kiroho.
There are enemies in the spiritual.
Muda huu wanajua unataka kufanya nini.
At this time they know what you want to do.
Usipokuwa makini utatoka leo ndo una huzuni kuliko siku nyingine zote.
If you're not careful, you live more sad.
Utatoka leo ndo kama mo uliingia hapa umeinama, unatoka mara mbili.
You come two times, twice.
Sijui kama unanielewa.
I don't know if you understand.
Meza ya Bwana itafanyika baraka kwangu, sio mlango wa mashambulizi makubwa.
The Holy Communion, it will be a blessing to me, not the gate for attacks.
Kila mzigo niliotembea nao
Every baggage I've walked with, it will release me.
utaniachia, Ninauachia hapa leo.
I release it here today.
Hallelujah.
Amen.
Thank you, Lord Jesus.
Asante Bwana Yesu.
Okay, ni